Okay, hello guys. Naam, leo sijaweza kurekodi video lakini nikuletee tutorial hii hapa ya jinsi ya kutengeneza logo since toka wiki imeanza hii nimekuwa nikionyesha video mbalimbali kuhusu logo. Na leo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo tunaweza kutengeneza logo simple kabisa ambayo tunaweza logo hiyo pia tukaitumia katika mambo mbalimbali. Nitakwenda kutumia logo ya mtu ambayo nimeitengeneza na nilishaonyesha toka mwanzo jinsi ya kutengeneza logo kama hiyo. Kwa hiyo leo tutakwenda moja kwa moja na tutafanya jinsi ya kuiwekea color na jinsi ya kuifanya iwe logo ya 3D. Kwa tokea Jumatatu watu wengi wamekuwa wakiniuliza jinsi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya hivyo kiurahisi kabisa kupitia nitakwenda kubadilisha hii logo ambayo sio ya 3D, nitakwenda kuibadilisha kuwa ya 3D na nilikuwa nimeshaichora tayari kupitia hii PicsArt, na ukiangalia tutorial yangu ya Jumatatu itakuonyesha vizuri kabisa jinsi ya kuchora logo. Kwa utakwenda utaitazama video hiyo ambayo inatokea hapo kwenye cards ili uweze kujifunza zaidi. Kwa tuta import picha yetu kama hivi ambayo tumeshakwisha kuichora kama hivi, alafu tutakwenda ili kuiwekea sasa rangi ziwe na rangi mbili, tutakwenda tuta mark, kisha import hivi, nitakuja nitatafuta picha nyingine tena kwa kuimport picha kama hivi, alafu nita import picha ambayo tayari nimekwisha kuitengeneza pia humu humu kwenye PicsArt. Na kama unajua PicsArt kidogo au kama hujui vile vile, unaweza ukaniambia nikakufundisha zaidi kuhusu kutengeneza rangi kama hii. Vile vile picha hizi nimeziweka hapo kwenye description, unaweza ukaenda ukazitumia. Kwa hiyo tutakwenda kutumia picha yetu yenye rangi kama hiyo hivyo, alafu kisha import utaikuza kabisa, hakikisha imefunika maandishi yote kama hivi, alafu utashuka hapa chini kwenye sehemu ya blending option utaweka multiply, alafu mpaka hapo utaona logo yako imeshaleta rangi. Kwa nitakwenda nitairotate kidogo hivi ili huu mstari hapa ukae sawa sawa na huu mkato wa kwenye T hapa. Kwa kama hivyo tumeshafanikiwa kuipaka logo yetu rangi, ilikuwa ni ya black and white na sasa hivi tumefanikiwa kuipaka rangi. Kwa nitakwenda nitamark hapa juu, alafu mpaka hapo nimeshamaliza kwenye PicsArt. Ukishamaliza kuchora na kuipaka rangi logo yako kama hivyo, unaweza ukaendelea ukaenda sasa kwenye PixelLab. Ngoja ni save picha yangu hii hapa ili tayari niweze sasa kuingia kwenye PixelLab. Kwa nitaisave picha yangu kwenye gallery kama hivyo, na picha yangu imesha save kwenye gallery. Ngoja niongeze speed kidogo. Kwa nitaingia kwenye PixelLab yangu kama hivi, application ya PixelLab ambayo inapatikana kwenye Play Store, lakini vile vile nimeweka linki hapo chini kwenye description. Kwa nitakwenda nita cancel project yangu iliyopita, alafu nitafunga hivi kama hivi, alafu nitakwenda hapa chini kwenye sehemu ya kuchagua background hapa hivi nitaweka transparent kama hivi unavyoona, alafu nitakuja hapa sehemu amechora kama polygon, nitaigusa kama hivi, alafu nita import ile picha yangu ambayo ilikuwa tumeitoa kwenye PicsArt. Kwa hiyo nitaigusa kama hivi, nikishaigusa kama hivi nitaifanya iwe ndogo, alafu nitamark hapa juu. Nikimark kama hivi picha yangu itakuwa imported. Kitu cha kwanza ambacho utakwenda kufanya ni kuondoa hii background ya rangi nyeusi. Kwa hiyo utashuka hapa chini utaona sehemu imeandika erase color, utagusa hapo alafu uta enable kama hivi. Ukisha enable kama hivi, utakuja hapa hivi kwenye sehemu imechorwa kama dropper, utaigusa hii dropper alafu itakuletea hapa sehemu ya kuselect rangi, utaselect rangi kama hivi, utaselect rangi nyeusi ambayo ndio nataka itoke. Alafu nimekosa kidogo, utagusa hii dropper tena, nitaileta hapa kwenye rangi nyeusi, alafu nitagusa hii tiki hapa. Nikigusa hii tiki hapo utaona imetoa rangi yetu nyeusi, lakini haijatoka vizuri. Ngoja niongeze tolerance kidogo. Naongeza tolerance mpaka hapo naona imekaa vizuri. Kwa nitamark hapa juu, alafu nitakuja huku chini kwenye sehemu ya 3D contour, nita enable 3D kama hivyo, alafu nitaongeza depth, siongezi sana, nitaipunguza kama hapo. Naona hapo imeshakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo nitakuja nitaongeza darkening kidogo kama hivyo, alafu nitakuja nitacheza na hizi rotation hapa na nini, lakini kwa leo sitacheza nazo. Nitasogeza light iwe inamulika kwa pembeni hivi kidogo kama hivyo, kidogo kama hivyo, alafu Intensity nitapunguza kama hivyo, kama hivyo. Kwa hiyo nitamaliza hapo, nitamark kama hivyo. Kwa hiyo nitakuja, alafu nitakuja huku chini sehemu ameandika emboss. Hapa ni sehemu ya kuweka vitu mbalimbali ikiwemo bevels, yani inamaanisha hizi kona kona tuzibadilishe zikawe vizuri kabisa. Kwa hiyo alafu nitakuja light yangu hapa hivi nitaiweka upande huo kama hivyo ilivyo, nitaihamishia upande mwingine huu kidogo hivi, alafu nitapunguza intensity kama hivyo. Umeona picha yetu imeanza kuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo nitakuja nitaongeza specular hardness kidogo kama hivyo, alafu nitaiacha hivyo. Naona imeshakuwa tayari vizuri, nitaimark kama hivyo. Kwa hiyo nitakuja hapa sehemu labda pa ku add shadows, nitagusa hapa shadows, alafu nita enable shadows kama hivyo, alafu hizi shadows nitazi offset kidogo kama hivi upande huku au upande huku hivi, ngoja ziweke upande huku kidogo kama hivyo, alafu na y offset nitazishusha chini kidogo, kama usizishushe sana hizi shadows kama hivi, alafu nitaongeza blur kama hivyo. Kwa hiyo nitamark tayari nimeshakwisha maliza kutengeneza logo yangu na naweza kaitumia kama hivyo, lakini mimi nitakwenda nitaongeza tena maandishi mengine kwa hapa chini, labda nije kwenye quad text hapa, alafu nitashusha kama hivi, nita ya edit kwa ku double click hapo hivi, au unaweza kwenda pale sehemu ameandika edit, nitaandika labda logo inaitwa Technology alafu Guruji. Hii ni channel ya huko India inayodeal na mambo ya technology. Kwa nitamark kama hivi, alafu nitaifanya hapa hivi. Cha msingi kwanza ngoja niweke background ili uweze kuona vizuri. Nitakuja hapa nitachagua background, nitaingia hapa sehemu ameandika images, utakutana na background ambazo ni za humu humu ndani. Kwa nitakuja nitachagua background yangu hii hapa ambayo naiona ni nzuri kabisa. Alafu na haya maandishi nitawekea rangi ambayo rangi hiyo inatakiwa iwe imehusika hapo kwenye logo. Kwa nitakuja nitagusa hapa sehemu ya color, alafu nitakwenda nitachagua rangi ambayo ninaitaka hapo kwenye logo kwa kugusa hichi kidrop hapa juu, alafu nitakuja nita select logo yangu hivi, nitagusa rangi hiyo ya njano kama hivyo, alafu nitaminya okay. Au hapo nilikuwa nabadilisha background, nimekosea, ngoja nirudi tena hapa kwenye text. Unatakuwa unaenda hapo kwenye text kama hivyo, alafu naminya sehemu ameandika color kama hivyo, alafu color yangu ilikuwa nimesha select kama hivyo, kwa hiyo nitamark kama hivyo, alafu nitakwenda kwenye text size, nitayakuza tena na yenyewe kidogo. Ngoja tushuke tena huku chini kwa sababu na yenyewe tuliwekea shadow. Ngoja tuanze kwa kuweka shadow, tuta enable shadow zetu, alafu tutazipeleka kama kule utaziweka uelekeo ule ule. Kwa hiyo nitazipeleka tena upande huku hivi kidogo kama hivyo, alafu na chini tena kidogo kwa, alafu nikimaliza nitamark kama hivyo, alafu nitakuja tena kwenye 3D na yenyewe nitawekea 3D kidogo sana. Kwa hiyo ukiona umetokea mkubwa kama hivyo utapunguza labda mpaka hapo kwenye ngoja labda tuyaache hapo kwenye moja depth, hiyo ni nzuri kabisa, alafu tutaacha kama hivyo. Kwa mpaka hapo naona unaweza ukaenda tena sehemu labda ya kuyakuza size. Ngoja nitafute sehemu ya size, ameandika ni wapi size. Oh, sijaona sehemu ya size hapa. Ngoja nitafute vizuri niangalie sehemu ya size. Size, sehemu ya size hiyo ni hapa hivyo ameandika text size. Nitakuza hivi kidogo kidogo tu kwa hivyo, afu nitayaweka hapa katikati, nihakikishe kwamba yamekaa katikati kama hivyo. Size yangu naona imekuwa kubwa sana, nipunguza tena kidogo, afu nitayaweka na yenyewe nitayaweka katikati kama hivyo. Kwa Logo yetu ikiwa kama hivyo imekwisha kukamilika, alafu nitakwenda huku mwishoni, labda nita vignette kidogo ili mwanga wangu huo unaonekana kwa uzuri hapo katikati, kwamba ni spotlight imemulika hapo katikati, alafu nitapunguza kama hivi, nitagusa pembeni, nitaangalia vizuri. Baada ya kumaliza hapo nitakuwa nimemaliza kutengeneza logo yangu, na nikimtumia client wangu naamini atafurahi kabisa. Kwa hiyo nitakuja nitagusa vidoti vitatu hapa pembeni, alafu nitakwenda sehemu ameandika export image. Kwa nitagusa hapa sehemu ya default, nitaset dimension ni very high ambayo ndio itakuwa na quality vizuri, afu nikimaliza nitasave. Vile vile hapo utaweza ukaenda hapo sehemu ya format pia vile vile ukienda kule vile afu ukaondoa background, unaweza vile vile ukaja ukaisave kama PNG. Ndo hayo tu machache nimekuletea kwa siku ya leo. Usisahau vile vile kusubscribe hapo chini, na nipende tu kukwambia kwamba asante sana kwa kutazama video hii. Acha comment hapo chini kwa kitu ambacho hujaelewa na ni kipi zaidi ungependa kujifunza. Asante.